Semaji kwema?
Kwema kabisa.
Kama kawaida yako kupendeza, kanzu safi kabisa.
Ndo nilivyoumbwa
Umeambiwa kupendeza.
kunoga noga.
Sawa, semaji, umefanya hamasa sana siku mbili hizi na mpaka leo kutimia siku ya tatu, lakini pia tumeona kikosi kikifanya mazoezi. Tuambie hali iko vipi huko?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kimekwenda sawasawa kwa upande wetu. Tumefanya hamasa kwa muda wa wiki nzima, lakini vile vile timu imefanya maandalizi babu kubwa kwa muda wa siku ya wiki nzima, na sasa tumehitimisha mazoezi yetu ya mwisho hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni ishara ya kwamba tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Jwaneng Galaxy. Maandalizi katika sekta zote yamekamilika, kwa maana maandalizi ya kiutawala yamekwenda superb na maandalizi ya kihamasa yamekwenda superb. Yamebaki maandalizi mawili ya mwisho. La kwanza ni la watu kununua tiketi na la pili ni mipango ya kiufundi kuhakikisha kwamba Simba anapata ushindi siku ya kesho. Vyote hivi vinategemeana, viende sawasawa, viende vizuri ili kesho twende tukapate matokeo mazuri.
Bila shaka kuna kitu ambacho umejifunza kwenye hamasa hii ambayo umefanya kwa kipindi hiki. Tuambie ni kitu gani hicho, kwa sababu ukispika ni cha kwako, imezoeleka unafanya hivyo.
Viko vingi vya kujifunza, viko vingi vya kuboresha, lakini lengo ni lile lile, kuendelea kuwavuta watu, kuendelea kufanya hamasa, watu waje kwa wingi uwanjani. Mechi hii ya kesho inahitaji zaidi mashabiki kuliko kitu kingine chochote kile. Na sisi Simba huwa tunajisikia faraja na amani sana kuona uwanja umejaa mashabiki, na tukiingia uwanjani tukakuta mashabiki ni wachache, huwa tunajisikia unyonge kiasi fulani, kuanzia kwa viongozi kuja mpaka kwa wachezaji. Sasa ili kutuondoa huo unyonge, tulikuwa tunawasisitiza mashabiki wetu wanunue tiketi kwa wingi, waje uwanjani kesho, kwa pamoja Simba na kwenda robo finali.
Kwenye uhamasishaji huo wa kununua tiketi pia waje kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, mwitikio umeonaje mpaka sasa ununuaji wa tiketi?
Unaridhisha, lakini kasi inahitajika zaidi. Tiketi zilizonunuliwa na zilizobaki ni nyingi zaidi. Kwa hiyo manake bado tunahitaji mashabiki wengi zaidi waende kununua tiketi zaidi. Ambazo zimeisha ni VIPA, Platinum pamoja na Tanzanite. Bado kuna B, bado kuna C, alafu kuna lile karai kubwa ambalo linachukua watu wengi wa mzunguko. Na hao ndio tunawahitaji zaidi kwa sababu wao wanachukua nusu na robo ya Benjamin Mkapa. Wao wakimaliza tiketi basi Benjamin Mkapa imejaa wanetu wa 5,000. Kwa hiyo tungependa kuwasisitiza mtu ambaye hajanunua tiketi leo kwa mfano, kwa maana ya Ijumaa, basi kesho Jumamosi ajitahidi kwenye vituo vile vile tiketi zitaendelea kuuzwa, lakini hapa maeneo ya Benjamin Mkapa tiketi zitauzwa katika maeneo ya Gwambina Lounge pale zamani TCC Club. Kutakuwa kuna mawakala wengi pale kwa ajili ya kuwauzia wanasimba tiketi. Yule ambaye mpaka hivi sasa nazungumza na Mpenja TV hana mpango wa kwenda uwanjani kesho, tumwambie tu kwamba abatilishe nia yake ya kutokwenda uwanjani na badala yake kesho amkie Gwambina Lounge, amkie hapo TCC, aje anunue tiketi yake.
Lakini semaji, kuna baadhi wanasema huenda kama kuna mashabiki wa Simba wengine wamekata tamaa hivi ya kutinga robo finali ligi mabingwa Afrika, na ndio maana hata katika ununuaji wa tiketi kidogo kama wako nyuma hivi.
Aliyekata tamaa huwezi kumrejeshea tamaa, na sisi tunazungumza na wale ambao hawajakata tamaa na timu yake, na hata aliyekata tamaa hana sababu za msingi za kukata tamaa, kwa sababu timu inayo nafasi ya kusonga mbele. Timu inahitaji ushindi ili iende robo finali. Sasa unakata tamaa kwa lipi? Na kukata tamaa sio sifa ya kiumbe hai, na kukata tamaa sio sifa ya mnyama. Kwa hiyo kukata tamaa ni miongoni mwa sifa za watu dhaifu kweli kweli. Simba Sports Club unatakiwa unasimama na Simba yako pale inapokuhitaji. Kwa hiyo mtu kwa sababu ukimuuliza Umekata tamaa, una sababu gani ya nyuma msingi? Kwa sababu timu bado ina nafasi na timu ina uwezo wa kusonga mbele, na mazingira kama haya Simba tumeshayapitia sana, na mara zote huwa tunafuzu, tunakwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo sidhani kama hiyo ni hoja eti kuna mtu amekata tamaa.
Kwa kutizama morali ya wachezaji iko vipi, benchi la ufundi nini wanazungumza na ninyi viongozi mnachowaambia kikubwa?
Morali iko juu sana na wachezaji wanaotaka sana huu mchezo, kesho wanaiona mbali, na kwa mazoezi ambayo tumefanya hii leo hapa, maana yake ni kwamba vijana wako tayari kwa ajili ya kuipeperusha bendera ya Simba. Na mimi naamini kwa Benchikha, naamini kwa wachezaji tuliokuwa nao, mnyama anakwenda robo finali. Kesho kufika mida kama hii, mnyama tayari atakuwa zake yuko robo finali, anabembea tu kwenye robo finali hapo. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club tukiwatazama wachezaji wanatupa matumaini makubwa ya kwamba tunakwenda tena tena tena, kama tunakunywa chai na mkate hivi, yani kwa ulaini, yani unajua mkate ukiulowesha chai vizuri hauna haja ya kumung'unya, yani ni unaumeza moja kwa moja. Ndio mechi ya kesho, yani ni laini tu, unamkamata Jwaneng, shughuli imeisha.
Lakini kocha wa Jwaneng Galaxy leo alikuwa anazungumza na waandishi wa habari kuzungumzia maandalizi yao. Amesema kwamba kwa dirisha kubwa ama msimu ujao Simba Sports Club mnahitaji kubadilisha timu pakubwa sana kutokana pengine labda yeye kaona.
Yeye ndo abadilishe timu yake na buruza mkia. Simba haimhusu, sijui umenielewa. Yeye abadilishe timu yake inayoburuza mkia, sio Simba Sports Club.
Umeiona lakini hiyo
Simba tunajua nini cha kufanya, hatutarajii maelezo yake yeye mwalimu. Ahangaike na shida zake za kina John. Mnyama Simba Sports Club anashika nafasi ya pili. Sasa yeye ana uchungu sana na Simba kuliko timu yake inayoshika mkia. Inawezekana vipi?
Wanaonekana kujiamini sana mpaka wamesema kwamba wache Simba waje. Na leo wameimba sana hapa.
Waache waimbe, hayo wanayoimba ni mapambio. Yes, nafahamu mtu akiwa anakwenda kuzikwa yale ni mapambio, hayaamshi maiti. Hawa safari yao imewakuta Jwaneng Galaxy. Nikuhakikishie kesho hawataamini hapa Benjamin tutakachowafanya.
Bila shaka umezungumza na wachezaji mpaka unajiamini sana hivyo semaji.
Hii ni Simba Sports wewe, hii sio timu ya wasiwasi wasiwasi. Mimi naisemea Simba Sports Club. Najua namna gani wachezaji wetu wana ile morali, wana ule unyama, yani wanajua kitu gani cha kufanya. Sisi tusumbuliwe na Jwaneng hawa, haiwezekani hata kidogo. Ndio maana nina confidence ya 100% kwamba kesho kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu mnyama anakwenda robo finali. Yani kiulaini tu.
Lakini semaji, baada ya game dhidi ya TRA ya kombe la shirikisho la Azam Sports, wakati mchezo umemalizika tulimuona Pa Omar Jobe kama amefunga, sijui ilikuwa ni barafu, sijui ni kitu gani, kama vile anavuta mguu hivi. Leo nimemuona mazoezini, vipi hali yake?
Yuko sawa sawa Pa Omar Jobe, mashine ya kufunga hiyo, wala hakuna wasiwasi hata kidogo. Hana jeraha hata moja, yuko vizuri kabisa. Rabaika.
Kwa ilikuwa ni kidogo tu.
Ni mshtuko tu, unajua mwili una nyama huu, unapata mtingishiko kidogo, lakini ametibiwa, yuko timamu kwa ajili ya Jumamosi yetu.
Semaji, wanasema sasa hivi wameteka kila eneo, kwamba mmepokonywa mpaka ile hamasa kwamba wao ndo wafalme, sio tena mzee wa kispika Ahmed Ally.
Mzee Kikwete leo amesemaje pale msibani? Achana na hiyo. Anasema achana na hiyo. Haina maana hiyo. Haina maana hiyo.
Hiyo haina maana. Bado utawala upo kwako mwenyewe, umekalia kiti chako.
Mpaka nife.
Kwa atahangaika sana.
Mpaka nife.
Na wanasema umeuzwa Ahmed Ally kwa Bukujero.
Wana uchungu.
Kwa nini semaji auzwe Bukujero?
Sasa wao wanaumia nini? Nimeuzwa mimi, wao wanaumia nini?
Wanasema
Waache kuwashwa na pilipili ya shamba.
eti kispika chako kimezimwa wakati wewe unapambana, si ndio hiyo tena kuuzwa?
Na nini? Wewe njoo uone Benjamin Mkapa imejaa hapa kesho hiyo. Mida kama hii Benjamin Mkapa nyekundu tu.
Sisi nitakuwa nacheka wa.
Watu hawaamini macho yao majukwani hapo. Nasikia kelele huko.
Hapo Benjamin Mkapa wanalia. Nyama anafanya yake watu wao robo finali.
Bwana, mara hii nimeiona kuna mpya, mfate semaji. Unafuatwa semaji namna hii.
Mimi si mashine wewe. Kipenzi cha wana Simba, roho yao. Nigusi wa kuchane chane.
Ni kwa kuguse?
Wa kuchane chane.
Sawa, semaji, zungumza na wana Simba ambao wamekuwa mara nyingi wakikuunga mkono sana na wanasema kwamba wewe wao yani wanakuona wewe kipenzi chao.
Mimi niwaambie tu kwamba mwana Simba, kesho Jumamosi ni siku ya wewe kuja uwanjani with no any excuse. Yani bila sababu, yani haupaswi kuwa na sababu yoyote ile ya kutokuja uwanjani kesho. Wagonjwa tumewasamehe, wenye udhuru kisheria, misiba na nini, hao tunawasamehe. Lakini wewe kama ni mwana Simba, uko timamu kabisa, unatakiwa kesho kuja Benjamin Mkapa. Kama hauna hela, njoo usimame nje hapo. Yes, njoo wewe simama hapo nje hapo.
Sasa utaonaje? Ukisikia kelele unajua tayari.
Yaani simama hapo nje kuashiria kwamba uko pamoja na wanasimba wenzio. Yaani kesho Benjamin Mkapa inapaswa kuwa ndogo. Yaani mahitaji yawe makubwa kuliko capacity ya uwanja. Kwa hiyo kama wewe ni mwana Simba na huna sababu ya msingi, unakaa nyumbani unatazama kwenye TV, nafsi yako ikusute vibaya mno kwamba ninaisaliti Simba yangu. Wewe mwenyewe, sisi hatukuiti msaliti.
Useme vibaya.
Yaani wewe mwenyewe umekaa pale nyumbani unapambania remote na watoto.
Mnagombania.
Watoto wanataka katuni, wanataka kuangalia Etuglu. Baba na wewe umetulia zako pale nyumbani, au mama au mdada na wewe umetulia zako hapo nyumbani. Jihesabu wewe ni msaliti. Mwana Simba yeyote kesho anapaswa kuja Benjamin Mkapa. Yaani kesho nyumbani kwetu ni Benjamin Mkapa. Hapa ndio tunapaswa kuwepo Benjamin Mkapa siku ya kesho. Tuje tuipiganie Simba yetu hapa, tuje tuipeleke robo finali Simba yetu hapa.
Kibu Denis umeangalia vizuri staili yake ile.
Ameweka elastic fulani hivi kama Sergio Ramos. Kibu atatua kwa raha yule. Nimeona na mimi nikasema Kibu Deng. Na ukimuona Kibu Deng anabadilisha staili ya nywele kuelekea kwenye mechi fulani, jua kuna maajabu amepanga kufanya. Yeah, Kibu Des.
Kwa hiyo huenda kuna maajabu ambayo amewapangia Jwaneng Galaxy.
Kuna maajabu Kibu amepanga kufanya kesho insha Allah. Ukimuona Kibu Deng amechezea tu nywele zake zile, jua kuna zahama. Na kesho mtawaonea huruma Jwaneng Galaxy. Yaani itafika mahala mtasema Simba inatosha, mtaua watu wa Afrika wenzenu, acheni inatosha. Na kesho tumepanga kufanya kitu mbaya mno, nisimalize maneno, lakini kesho tumepanga kufanya, tunataka yani, tuna hasira sana sisi yani mpaka maneno yananikwama hapa.
Maneno mazito hayo, unaona bora tu yabaki huko huko.
Wacha nitawamezea maji
Sasa nikutakie kila la heri.
na hasira. Naitaka sana robo finali.
Tupokelee simu semaji, tunakuomba.
Naitaka sana robo finali.
Tutakie kila la heri.
Kwa nini unaniambia nipokee simu?
Na kwamba utupokelee simu zetu baada ya mechi semaji, tunakuomba. Kwa niaba ya waandishi wa habari wenzangu.
Unahisi nitazimia?
Hapana, sijasema hivyo.
Sasa hiyo
Mbona kuzimia semaji?
tahadhari ya kupokea simu imekuja na nini?
Raha zinaweza zikakuzidi au pengine mambo yakawa tofauti.
Mambo tofauti, mambo gani? Wewe una?
Si ndio hivyo, raha zikazidi.
Wewe umetumwa? Wewe unajua Simba? Simba hainaga option anapotaka jambo lake. Simba anapotaka kumgegedua swala atamla tu. Huyo swala hata awe na mbio kiasi gani ataliwa tu. Ndio Jwaneng Galaxy.
Tutamnywa tu.
Sawa. Kila la kheri semaji.
Umemaliza mahojiano?
Mimi nimemaliza. Au ulikuwa na lingine ambalo unatamani kuzungumza?
Nimemaliza.
Huwa una mengi.
Tukutane kesho.
Sawa, kuna chochote ambacho tutegemee kukiona cha tofauti hapa?
Kesho burudani. Milango itafunguliwa mapema na kutakuwa kuna muziki ndani au utakaa kinyonge. Watu watakula magoma wakati wanasubiri mechi. DJ yupo mkali, zitapigwa ngoma kali sana, watu watafurahi, wataenjoy, na baada hapo wanakuja kufurahia mechi kamili ya mnyama.
Sawa, kila la kheri, nikutakie hii ni jioni njema ama usiku mwema, lakini kuna game tunakwenda kutizama.
Game gani?
Kuna screen imewekwa makao makuu.
Sawa.
Au huna taarifa nayo? Al Ahly na mtani wako Yanga Sports Club Misri kule Cairo, anasema imehamia Jangwani.
Mimi sina mtani nchi hii, kila siku nawaambiaga nyie watu.
Kweli semaje?
Mimi sitaniani na watoto wadogo.
Kabaki kwa nani?
Mamelodi Sundowns na Al Ahly.
Waliobaki? Sawa, meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally tumezungumza naye hapa kutujuza yale maandalizi yao ya mwisho kabisa kwenda kumenyana na Jwaneng Galaxy kutoka kule Botswana katika mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika ambao unakwenda kukamilisha kundi B katika dimba la Benjamin Mkapa majira 1 za jioni. Naizungumzia kesho ambayo ni Machi 2, 2024. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Justin Kasimba. Mpenja TV, kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na New Tech Furnitures. Hawa ni wauzaji wa furniture kutoka Uturuki za majumbani na maofisini. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Ukitaka ulinzi binafsi, ulinzi wa makampuni, ulinzi wa majumbani, basi waone K4 Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Na kwa wewe ambaye unapenda challenge, unahisi unajua kutangaza, Baraka Alson Mpenja kupitia akaunti yake ya Instagram pale pita, utaona pale kuna namba ameweka. Halafu wewe tu tutangazie goli kama, yani unakuwa kama wewe ndo Baraka Mpenja sasa unatangaza goli la huyo mchezaji, na ukishinda basi mwisho wa siku utaondoka na kitita cha 150,000, jezi ya original kabisa ya mnyama Simba Sports Club, lakini pia kujipatia t-shirt kali ya K4 Security.